We binti, bado upo? Si nilikwambia uondoke? Umekaa hapa unaangalia TV, una kazi ya kutoa macho tu, unatoa macho kwenye TV mpaka TV imepata moto, na hiyo TV itakapolipuka utajua ni wapi utakapotoa pesa kununua nyingine. Usije huku nyumbani kwangu unaniharibia vitu, unakaa yani unatumia tumia tu vitu. Unajua huo umeme bili yake ni shilingi ngapi? Ulishawahi kuchangia umeme wewe? Au umekaa tu hapo umenyosha hivyo viguru vyako vifupi unavinyosha ili uweze kuangalia na kuharibu vitu vya mume wangu? Nimeshakwambia beba mabegi yako uende kwenu, sisi kazi na wewe tulishamaliza. Ni nini ambacho kinakufanya unang'ang'ania hapa? We bibi, umeona sasa uanze kunisumbua, si ndio? Hauwezi kuniacha kwa amani kabisa nikafanya mambo yangu, nikatizama vitu vyangu vizuri. Yaani umekaa hapa una kazi ya kunipigia kelele. Asubuhi unanipigia kelele, mchana unanipigia kelele, jioni unanipigia kelele. Nimekaa namsubiri mume wangu aje nimpokee vizuri. Bibi, kazi yako ilikuwa iwe jikoni, nenda kapike, mimi mwenyewe njaa inaniuma na mume wangu atakapokuja asikose kitu cha kula. Wewe sasa nini? Wakati wako ulishapita, kama nafasi ulishapatiwa. Sasa hivi nafasi yangu mimi, kwa hiyo usiifungie wala usionee gere. Nenda kakae jikoni kapike. Nilishakwambia makazi yako makuu wapi? Jikoni, mke mkubwa. Mimi sasa hivi najitandaza kila mahali. Nikiamua niruke hapa sawa, nikiamua niende garden sawa, nikiamua niende cave sawa. Wewe jikoni na upike vizuri, sio unatupikia midabada tu. Wewe unajidai kichwa ngumu sasa, ni kichwa ngumu. Yaani unakaa hapo, unajidai unaanza kunipangia majukumu, unataka mimi nifanye, mara niwapikie, wewe na mume gani? Yule si babako mzazi wewe, yule ni mume wako. We mtoto umetumwa. Huko kwenu, mi nahisi huko kwenu hawakukufunza vizuri. Wewe kwenu kuna wakubwa kweli? Huyo shangazi yako ndivyo unavyomfanyaga, unatembeaga na mume wake. Mimi si kama mama yako kabisa. Umekuja hapa unanyosha mdomo, ulikuja hata kuvaa haujui, tumeanza kukuvisha vizuri, umeanza kula, umenawiri, sasa unaanza kunitikisia kiberiti, si ndio? Unatikisa kiberiti kwangu. Nimeshakwambia kimejaa njiti, na ukitaka kujua jioni ya leo utajua. Bibi we, bwabwaja we, bwabwaja we, yateme tena. Ukiamua yateme kweli kweli, yateme hayo maneno yaseme. Mimi unafikiri nakuogopa? Sikuogopi, nishakwambia mimi na wewe vita tushatangaza. Umesikia mke mkubwa? Mimi hapa si banduki na hakuna mahali ninapokwenda. Niende wapi sasa? Wewe unajua mimi kuna mahali ambapo naweza kwenda. Labda ndugu yangu unipe, labda unijengee mjengo unipeleke kwenye huo mjengo, lakini hapa si banduki. Kwa raha hizi ambazo napata, we niondoke niende wapi? Nikaishi wapi? Hapa tena na mpango nimlete mtoto wangu wote tuje tuishi hapa. Bwana wangu ananipenda na atampenda na mtoto wangu. Sasa shida wewe bibi, sijui itakuwaje. Tena ndo huyo bibi, nenda kafungue. Na hivyo ulivyomechisha tena wafaa kabisa ufungue mlango. Nenda bibi, mimi nitakaa hapa namsubiria, wala siogopi wala sina hili wala lile. Nenda bibi, kafungue mlango huko. Nakwambia kiberenge, unaumwa tena, unaumwa kweli kweli. Hebu amka hapo, toa matako hapo kwenye kochi, nenda kawafungulie mlango huko. Usiniletee upumbavu hapa, kwa sababu nitakukumuta makofi matatu mpaka ukome. Umesikia wewe? Tena usinifanyie mchezo. Yaani sasa hivi unajidai kwa sababu ya hivyo vidawadawa vyako ulivyoweka, unajidai sasa umekuwa mama mwenye nyumba. Hadhi ya mama mwenye nyumba unaijua wewe? Mimi na wewe ukiniangalia hauoni tofauti ya mama mwenye nyumba na kibaraka wake.
Sijui kwa nini hawafungui mlango nikamwone Sara mpenzi wangu, kwa sababu nilivyomisi mpenzi wangu huyu jamani, navurugikiwa. Yani nilikuwa nakaa pale kwa mama, siwezi hata kufikiria vizuri, yani namwaza Sara tu, Sara tu kwenye akili yangu, halafu nashangaa watu hawafungui mlango. Kuna tatizo gani huku ndani? Hebu dada gonga tena hapo, labda watasikia wafungue mlango.
Kaka yangu umesha yaharibu tena, umeyaharibu kweli kweli. Huko ndani tunajuaje kama labda watu washatoana damu? Unajuaje wewe? Hauna ufunguo wa ziada? Hebu nenda kaangalie kwenye gari kule, yawezekana ukapata ufunguo wa ziada, sisi tukaingia ndani. Maana hapa ninapoona hakuna mtu hata wa kutufungulia milango, ama hata ukuta wameshabeba, kila mtu kabeba kilichochukua chake kaondoka. We unachezaje na wanawake hata ambao hauwafahamu kakaangu? Wakati mwingine tumia akili, chunguza kwanza kabla hujaleta tu unajibebea unajibebea. Au ulitaka kufungua kituo cha watoto yatima kaka?
Afe yoyote, lakini kwani mimi najali? Sara wangu tu asiguswe hata unyayo, yani hata kope asiguswe.
Kwa jinsi ninavyompenda akipigwa na mimi mwenyewe naumia moyoni. Eh? Upendo niliokuwa naye juu yake ni upendo mkubwa sana dada yangu. Yaani ni kitu ambacho haujui. Na wewe dada yangu nakwambia, yaani hata umguse, hata jicho, hata kope yake itikisike, dada yangu, mimi utarudi kwa mama.
He, makubwa, yani hadi mimi natimuliwa kwa mamangu kwa sababu ya huyo Sara. Nataka nimuone huyo Sara na siondoki hapa. Na kaka yangu, mimi na uwezo wa kufanya chochote kile. Na angalia usije ukaishia unaokotokota makopo, maanake huko unakoelekea hizo dawa zilivyokuchanganya nakwambia, mvi safari hizi zitajaa hicho kichwa, hujajua tu.
Yaani Sara, mimi nimekuwaza, nimekaa kwa mama, nimekuwaza, nilikuwa natamani nifike nyumbani nikuone, japo moyo wangu uridhike, yani kwa jinsi ninavyokupenda, hata siwezi kukaa mbali na wewe Sara. Nilikukumbuka sana Sara.
Hata mimi pia nilikumisi mpenzi wangu, nilikumisi bebi wangu, nilikumisi switi wangu. Karibu nyumbani, karibu sana. Habari za huko utokako ni salama? Mama umemkutaje, anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri kabisa, anatamani kukuona, na siku moja nimemwambia nitakupeleka. Leo nilienda kwa ajili ya kukupeleka, nikashangaa shangazi yako amepanda kwenye gari na yeye anataka na yeye aende akamwone mama, wakati mimi nilimwambia mimi nakupenda Sara na nataka tuende wote.
Yaani unakaa hapa, unakumbatiana mbele yangu, unajidai shangazi yake wakati tumekuwa tunalala kitanda kimoja. Eh? Leo unaniita mimi shangazi, leo ndo umeniona mimi ni shangazi yake. Nakwambia hii nyumba haitokuwa na amani ukiendelea na huo upumbavu wako. Yaani umekaa umelelembuka kabisa, yaani na kale katoto kadogo, yaani umekaa unakakumbatia, eh? Unakiita majina ambayo ulikuwa unaniita mimi mpenzi wangu, eh? Hivi wewe una akili kabisa? Wewe si mwanaume mwenye akili timamu, kwa nini unafanya hayo mambo? Aliyekwambia umpige mume wangu ni nani? Aliyekwambia umpige mume wangu ni nani? Nani ambaye amesema dawa zako zisifanye kazi? Aliyekwambia umpige mume wangu ni nani? Kaa kwa uvumilivu, tena uvumilie kweli kweli. Umesikia? Uvumilie kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kukaa. Na kuanzia sasa hivi utanijua mimi ni nani. Sasa ndo utajua mimi ni binti mdogo ama ni mtu mzima. Endelea. Yaani nyosha tena mkono wako. Mtu hapangiwi kupenda. Umesikia we mama? Mtu hapangiwi kupenda. Mtu anapenda mtu yoyote. Kwa hiyo kama wakati wako ulipita, kaa pembeni. Utakuwa unakuwa kama mpenzi mtazamaji tu, unakuwa unatutizama. Hebu nipe story shogangu. Aliyekuambia umnase kakangu kibao na mumchanganye wenyewe na dawa zenu, alafu saizi uanze kumnasa kibao. Nimeingia, yani naingia tu nakuta kakangu anapigwa kibao. Ndivyo mnavyomfanya, mnataka mumue, alafu mkishamuua yule mtoto wake kule anaendeleaje? Eh? Hamjui ana mtoto yule, hamjui anategemewa, hamjui ana mamake anamtegemea. Unanichokoza eh? Unanichokonoa sasa. Ukijaribu kumgusa siku nyingine hata kidogo, nitakumaliza. Msimgeuze kakangu taira kwa ajili ya kumchezea kama mpira wa kona. Umesikia? Mumheshimu yule, ni mwanaume na hii ni nyumba yake. Nitawafurusha wote wawili sasa hivi. Umesikia? Usinifundishe namna ya kuishi huku nyumbani kwangu. Wewe mwenyewe maisha yamekushinda, una kazi ya kukimbia, mara umekimbia kwa mamako, umekimbia kwa kakako, umekimbia kwa mama. Wewe mbona una kwako eh? Wacha mimi nigombanie penzi langu kwa mume wangu, hata kama ni tudawa tumemwekea eh? Mimi sikumtuma huyu Nyadundo aje aweke dawa. Umesikia? Mimi nina plani zangu, lakini huyu Nyadundo ameingia katikati, ameanza kuvamia vitu ambavyo sio vya kwake. Alafu mimi sigombani na wewe, nagombana kwanza na huyu Nyadundo. Wewe unatakiwa ukae pembeni, ukae mbali na mimi. Tena kwa usalama wako, anza kupaki mabegi. Kama sio tamaa zako za mali na kama sio kumnyanyasa Imelda, ungejikuta unaishi hii nyumba kwa amani. Lakini sasa umetangaza vita, na vita ulivyovitangaza ni vikali. Mimi niko na wewe, nikimalizana na wewe kisorokwinyo, naingia kwa huyo sasa Sara. Yaani nimesema siondoki hii nyumba, umesikia? Tena usinichanganye, siondoki hii nyumba nimesema. Nakwambia tutajua mpaka mwisho ni nani ambaye atabakia hapa, umesikia?
Yaani nimefua majizi, nimesugua hii nyumba mpaka kucha zangu zimelika zimelika kabisa, yaani zimemalizika, halafu unaniambia nibebe mabegi niondoke. Niondoke niende wapi? Niende wapi nakwambia? Wewe usinichanganye nakwambia, nitafanya chochote, wacha nifie kwenye hii nyumba na nimeamua kufia kwenye hii nyumba.
Na we nani? Mbona unajiletaleta, unaanza kuongea, unaanza kupayuka, unaanza kurindima nini? Mbona nyumbani kwa watu vipi? Usiyekuta magomvi ya watu ukayaacha na ukaenda na shughuli zako. Nani tena? We mtoto, una wakubwa kwenu? Ndivyo ulivyoambiwa kwamba uanze kuwapokea wageni kwa kuwafokea fokea? Unafikiri mimi ni yule bibi kizee uliyempiga vibao? Sikiliza nikwambie, hichi chuma kingine umesikia? Nitawafurusha huku ndani nyote wawili. Au mnafikiri sasa hapa mmefika? Mmekuta jumba, mnaanza kuenjoy, mnaanza kutandazana huku, mwingine anapita huku, mwingine anapita huku na mikurukuru yenu, unaona sasa hapa umefika. Hapa sio nyumbani kwa mtu. Mwanze kujipanga sasa. Mmesikia? Wakurudi sijui uswahilini kwao watarudi, wakurudi kijijini kwao aanze kujipanga kurudi, kwa sababu mwenye nyumba nipo na nimekuja. Naelewa mchezo wenu kwamba mmemwekea kakangu dawa, umesikia? Na hizo dawa mlizompa mtakunywa nyie. Hebu usinitishe huko, umesikia wewe? Kakaako kakaako, kwa hiyo mimi nifanyeje kama kakaako? Ndo dawa kashakunywa tena. Kwa hiyo unataka nini kwani? Unataka ligi wewe au na wewe unamtaka? Wacha nikwambie wewe, umesikia wewe? Naona hauelewi, na sasa hivi ungetakiwa uwepo shuleni. Umekaa huku kazi unaanza kugombaniana na wazee. Yule si babako wewe? We yule si babako? Unaanzaje kumgombania babako? Ungetakiwa uende shule ukasome hivi vitoto vingine bwana. Mwangalie. Kazi tu kuyaanza mambo mapema. Hebu mwage mnasubiri, mwage mnatulia, basi mnatuliza makalio nyumbani. Na mnapopelekwa shule jitahidi usome, kwa sababu elimu ndo kitu pekee ambacho kitakuja kukusaidia wewe. Wewe una kazi tu ya kufirigusiana firigusiana huko. Hebu toka bwana wewe. Hii ngoma nyingine wewe, umesikia wewe? Kwanza mume wangu amelala. Sitaki kelele na mimi mwenyewe naenda kulala. Na nikiamka nikute mmeniandalia chakula. Umesikia? Angalia kidude kinachoongea, utasema kidude chenye afya vile. Utasema kanajiweza, kumbe kadude kenyewe katoto kadogo. Angalia hilo wigi ulivolivaa. Kama pipi kijiti ambayo imefunguliwa ganda. Wewe utanitishia nini mimi? Tena uniheshimu, uniheshimu kweli kweli. Yule bibi kizee mwenyewe sijui anazuzuka nini na wewe. Wewe. Ha! Hivyo vinguo ulivyovaa utasema uyoga ule unakuja sasa, uyoga umefunikwa. Vipi bibi?